William Ruto aliongoza Wakenya kuvuka mwaka mpya katika ikulu ya Nakuru ambapo alitetea miradi ya nyumba na afya ambayo imepingwa mahakamani. Katika hotuba yake, Ruto alieleza kuwa uchumi wa nchi uko imara na unachukua mkondo wa kukua. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwe anatupa maelezo zaidi.
We continue to enjoy our dinner this evening.
Ikiwa ni mara yake ya kwanza kuvuka mwaka katika ikulu ya Nakuru tangu kuchukua hatamu kama rais, William Ruto alipigia debe hatua walizochukua katika kuimarisha uchumi wa nchi licha ya kuwepo kwa changamoto kama vile mabadiliko ya tabia nchi na hata ukame.
We take pride in the strides we've made as a nation. We have triumphed over the threat of economic stagnation and are now in secure space with regard to our sovereign debt obligations. Inflation has reduced to 6.8% and our GDP is growing at a rate of 5.4%, placing Kenya as the 29th fastest growing economy in the world.
We also thank you, Your Excellency, the President, for having worked so hard in the last, I think, year and a half since you came in and since we all came in. You have worked so hard that you have finally stabilized the economy of this country.
We are on a great path of economic revival, and this country in a few months will shine once more. Your Excellency, on behalf of those you have given the privilege to serve under you, we want to thank you for your leadership and your guidance.
Alisema serikali yake imefanya hima kupunguza hasara na ubadhirifu wa mali.
We decided to cut expenditure by up to 400 billion shillings so as to reduce our borrowing. We decided to enhance our tax revenues by Kenya shillings 600 billion to fund our programs and development so as to safeguard our sovereignty and independence. Inclusivity.
Ruto hata hivyo alilaumu mrengo wa Azimio kuhujumu serikali ya Kenya Kwanza, hivyo kuchelewesha utekelezwaji wa baadhi ya miradi yao.
There is something fundamentally wrong with opposition without any viable alternative, whose only purpose is division, conflict, and anarchy. There is something wrong with litigation sponsored by hostage-taking vested interests with the sole aim to delay, derail, and sabotage the delivery of public programs and defeat public interest.
Vilevile alitetea miradi mipya ya afya ya jamii na nyumba ambazo ziliibua tetesi kutoka kwa Wakenya na hata kuwasilishwa mahakamani.
This is what happens when a public servant enjoying a house mortgage at 3% interest makes a decision to frustrate the housing program, robbing millions of young people employment prospects and denying millions of Kenyans the chance to own a home like them.
Hafla hiyo iliwaleta pamoja viongozi tofauti nchini na ilijawa na mbwembwe na shangwe, huku Rais Ruto na mkewe Rachel Ruto wakiongoza waliofika katika densi. Baada ya kukaribisha mwaka mpya, Ruto aliwaongoza Wakenya waliofika kutazama maonyesho mazuri ya fataki licha ya manyunyu yaliyokuwa yanashuhudiwa. Ruth Sarmui, NTV katika kaunti ya Nakuru.